Moving on, Kenyan fighter Praxedes Anyango will slug it off against Flora Machela of Tanzania in the 10-round women's super featherweight title bout, 59 kilogram at the Edge Convention Center in Nairobi. The Night of Long Knives will also see spirited Christopher Osicho battle his compatriot Javan Buyu for the vacant Kenya National Lightweight Belt. The energy-sapping 10-round contest that, together with the PST title contest, will act as curtain raisers for the main fight of the night, the grueling 10-round East and Central African middleweight title, pitting Lucien Bam Bam Botumbe of the Democratic Republic of Congo against his resilient Ugandan rival, Kenneth Lukyamuzi.
Mimi sipigiki, mimi ni ule Mkenya ule lioness, sipigiki. Sasa mimi sisi kama Wakenya hatupendi kuongea mdomo, tunapenda action.
Maandalizi yamekuwa mazuri na nashukuru weight imekuwa vizuri kwa kweli. Hali ya hewa pia nayo ni nzuri, inaruhusu yani kufanya mchezo.
Niko ready ya kuchukua belt kesho, niko sawa, kila kitu niko sawa. Huyu jamaa nitachapa yeye mzuri, akuja hivyo vile anasema.
Hii fight itaisha kama round 4 hivyo. Sitaki kupigana na hii fight nini rounds mingi, round 3 hivyo 4, mkanda mimi nachukua Uganda.
For this to be possible, we need partners like SportPesa to sponsor the event, because without sponsors, UFS Boxing is not able to hold regular events. Right now, our boxers can't compete internationally. Why? Because they don't have enough exposure.
Wasione kama boxing ni mchezo tu, lakini zamani ilikuwa mchezo namba 2 katika Kenya, na irudi katika ile hali yake.
And that's the latest in the world of sports, which ushers us into the next segment where we'll take you through what you'll be waking up to tomorrow on Kenya's bold newspaper, The Standard.
The headline is University Crisis. Hard Living, missed lectures, cancelled.